Kwa hisani kubwa kabisa ya PMP Company Limited ambao wanajenga vyoo vya kisasa visivyojaa, na PMP Company Limited bwana, wametuletea huduma hii wakijua kabisa watu wengi kwa hivi sasa wanahangaika sana na vyoo ambavyo vinajaa mara kwa mara, yani hawana amani na vyoo ambavyo wamevijenga. Ndio maana wametuletea hii huduma ya vyoo vya kisasa ambavyo havijai kabisa, watu wanasema ni lifetime. Sasa ili uweze kujengewa choo cha kisasa, mpigie sasa hivi PMP Company Limited kwa simu namba 0768 64 32 43. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya kazi nchi nzima. Uzuri wa PMP Company Limited ni kwamba ukiwapigia simu wao watakuja kufanya survey, kukagua eneo ambalo unataka kujenga hicho choo, lakini pia watakushauri aina ya udongo ambao wameukuta hapo na aina ya matumizi, na baada ya hapo mnakubaliana bei. Then mkisha kubaliana bei, wanakuambia wewe tafuta pesa, sisi tunatumia gharama zetu kuanzia hatua ya mwanzo mpaka tunakamilisha choo hicho. Then wakisha kukabidhi ndipo utakapowalipa pesa zao. Hao ndio PMP Company Limited. Sasa bwana, PMP Company Limited wananipa nguvu leo ya kuzungumza na ninyi mambo kadhaa. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukizungumza kuhusiana na Urusi, nguvu ya Urusi. Tunamzungumza Putin na namna ambavyo amekuwa na ushawishi mkubwa duniani pamoja na mambo mengine. Sasa leo nimeamua tuzungumze masuala kadhaa ambayo ni masuala ya msingi sana. Kwanza ni watu kufahamu, je, Urusi ina kambi ngapi za kijeshi duniani? Urusi ni moja kati ya mataifa ambayo yana mtandao mkubwa sana wa kambi za kijeshi ndani na nje ya mipaka yake. Na ukianza zile kambi zilizopo ndani ya Urusi, Urusi ina idadi kubwa ya kambi za kijeshi, lakini pia vituo vya kijeshi ndani ya taifa hilo. Kuna maelfu ya vituo vidogo na vikubwa ambavyo vinahusisha vikosi vya ardhini, majini pamoja na anga. Miji kama Moscow, St. Petersburg, Kaliningrad, Sevastopol pamoja na Vladivostok, hii ni maeneo au ni miji ambayo ina vituo vingi sana au ina kambi nyingi sana za kijeshi. Nje ya Urusi, Urusi pia imekuwa ikiwekeza kambi katika maeneo mbalimbali kwenye mataifa mbalimbali. Mfano, wana kambi ya kijeshi pale Belarus, na ndio maana mliona ile juzi Putin anasema ukimgusa Belarus basi umeigusa Urusi. Urusi pale Belarus wana kambi ya kijeshi. Lakini pia Syria, Urusi na kituo cha kijeshi muhimu katika kambi ya anga ya pale Khmeimim, ambapo ni kituo ambacho kinafanya kazi, na hiki kituo kwa bahati mbaya tuliona Israel walipofanya shambulizi kule, moja kati ya kituo ambacho kilishambuliwa ni pamoja na kituo hicho, na ndio maana rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin akatangaza kwamba raia wote wa Urusi waliopo pale Israel pamoja na maeneo mengine kama Lebanon na kwingine wanatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Tayari wamekwisha kuanza kuondoka. Lakini pia Urusi ina kambi ya kijeshi katika eneo moja linaitwa Gyumri ambalo linapatikana kule Armenia, ambao ni sehemu ya vikosi vya ulinzi. Tusisahau kule Kazakhstan ambapo Urusi pia huku ina kambi za kijeshi pamoja na vituo vya mafunzo ya kijeshi na uratibu wa ulinzi wa pamoja katika eneo hilo la Kazakhstan. Lakini pia Urusi wana kambi za kijeshi pale Kyrgyzstan, ambayo hiyo kambi inapatikana eneo la Kanti, ikiwa ni sehemu ya kambi za Urusi ambazo zinafanya kazi vizuri zaidi. Lakini pia Urusi wana kambi ya kijeshi kule Tajikistan, ambapo huko hii ni moja kati ya kambi muhimu sana ambayo ina operate au inaratibu shughuli za kijeshi katika eneo la Asia ya Kati. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Urusi na mamia ya kambi ndani na nje ya Urusi, zaidi ya kambi 20 za kijeshi nje ya mipaka ya taifa la Urusi. Lakini pia wameweka kambi hasa katika nchi za zamani za Umoja wa Kisoviet na maeneo yenye maslahi ya kimkakati kama vile kule Syria. Lakini eneo jingine ambalo leo nimeona tulizungumze mimi pamoja na ninyi, Urusi ina silaha gani hatari ambazo mataifa mengine hawana? Mara nyingi tumeongea hapa kwamba magharibi saa nyingine wanashindwa kuishambulia Urusi kwa sababu ya aina ya silaha ambazo Warusi wenyewe wanazo. Urusi ni moja kati ya mataifa ambayo yana uwezo mkubwa sana wa kwanza jeshi, lakini silaha zenyewe za hali ya juu pamoja na teknolojia za kipekee ambazo zimeendelea kuliko mataifa mengine yeyote yale duniani. Na Urusi inatajwa kwamba huenda ndiyo taifa la kwanza duniani kwa kuwa na silaha za kitofauti kuliko taifa jingine lolote lile. Kwanza tukianza, wana hizo silaha za nyuklia za kisasa kama vile hizo RS-28 Sarmat au nyinyi mnaziita Satan 2 Kombora la masafa marefu la ICBM ambalo lina uwezo wa kubeba vichwa vingi vya nyuklia na linaweza kufika eneo lolote lile duniani. Lina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia ambavyo vinaweza vikaharibu eneo kubwa zaidi duniani. Lakini pia Urusi wana silaha ya nyuklia aina ya Poseidon Nuclear Torpedo, ambao hii ni moja kati ya nyuklia au silaha ya nyuklia ambayo inaendeshwa, inaweza ikafanya mashambulizi umbali mrefu zaidi ikiwa chini ya maji. Ina uwezo pia wa kusababisha tsunami kwenye miale ya nyuklia. Yani hiyo tsunami inakuwa na miale ya nyuklia. Hao ndio Warusi. Lakini pia wana ile Avangard Hypersonic Glide Vehicle, kombora lenye kasi ya juu sana, lenye uwezo wa kusafiri kwa kasi ya zaidi ya mara 20 ya sauti, na huwa lina, yani unaona hii sauti ambayo mimi ninazungumza sasa, imagine kombora lina kasi mara 20 ya sauti ambayo ninaizungumza. Hao ndio Warusi. Lakini pia Urusi wana makombora ya hypersonic kama vile zile Kinzhal au Daga, kombora la hypersonic ambalo linaweza kusafiri kwa kasi hadi mara 10 ya kasi ya sauti na lina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia ambavyo wanaweza wakalenga maeneo mbalimbali. Lakini pia wana zile Zircon ambayo ni kombora la hypersonic ambalo lina uwezo wa kulenga meli za kivita na ambazo zipo chini ya maji na pamoja na silaha nyingine ambazo ziko ardhini kwa maana nchi kavu. Lakini pia Urusi ukiachilia mbali hizo hypersonic, wana silaha za mionzi ambazo zinafanya uharibifu mkubwa. Hapa tunataja zile TOS-1A au zinafahamika kama Buratino. Ni sehemu ya silaha ya mizinga ambayo inatumia miale ya thermobaric au vibomu vidogo vidogo ambavyo vimetengenezwa na vyenyewe vikilipuka huwa vinatoa mionzi mikubwa sana ambayo inakuwa ina joto vibaya mno. Kwa hiyo hii ni aina ya silaha nyingine ambayo Urusi wanayo na inaweza ikatumika hii silaha ardhini, lakini pia inaweza ikatumika chini ya maji, na madhara ya hii silaha ni makubwa zaidi. Urusi pia kama itoshi wana makombora ya anga ambayo pia yanapambana na satellite. Urusi wameendeleza teknolojia ambazo ni za makombora zinazoweza kushambulia satellite za kijeshi au kibiashara zilizopo katika mzunguko wa karibu wa dunia, kwa maana ile low earth orbit. Na teknolojia hii ni hatari kwa sababu inaweza kuvuruga mifumo ya mawasiliano, usambazaji pamoja na upelelezi wa kielektroniki wa adui. Lakini pia Urusi wana silaha za kielektroniki kwa maana ya zile electronic warfare, ambapo hapa sasa wana zile silaha aina ya Cluster-4, ni mfumo wa silaha za kivita za kielektroniki ambao unatumiwa na Urusi kwa ajili ya kuzima rada pamoja na mawasiliano ya maadui. Lakini pia Urusi wana robot za kivita pamoja na drone, ambapo Urusi wametengeneza robot za kivita kama zile Uran-9. Lakini pia Urusi inamiliki S-70 Ohotnik ambayo ni drone ya kivita ambayo ina kasi kubwa sana, ambayo inaweza ikafanya mashambulizi ya angani kwa usahihi bila kuongozwa moja kwa moja na binadamu. Lakini pia Urusi wana system za ulinzi wa anga kama ile S-500 Prometey, mfumo wa ulinzi wa anga wenye uwezo wa kuharibu makombora ya ballistic, ndege pamoja na silaha za hypersonic. Mfumo wa S-500 unazidi kuwa wa hali ya juu zaidi kuliko mifumo ya zamani ya S-400 na unaweza kulinda anga ya Urusi dhidi ya mashambulizi makubwa ya anga na mashambulizi ya kimkakati. Lakini pia Urusi ukiachilia mbali zile hypersonic, wana silaha za angani za hypersonic. Yani wana silaha za kawaida za chini za hypersonic, lakini wana silaha za angani za hypersonic kama zile MiG-31K, ndege ambayo inabeba kombora la Kinzhal la hypersonic ambayo ina uwezo wa kufika katika maeneo ya mbali kwa haraka na kufanya mashambulizi ya ghafla katika maeneo ambayo wametarget, iwe ni ardhini au iwe ni majini. Kwa hiyo Urusi ni moja kati ya taifa ambalo limeendelea kuwa na uimara katika silaha za hali ya juu ambazo zinazidi mataifa mengine duniani, hasa kwenye teknolojia za hypersonic, silaha za nyuklia za kisasa pamoja na hizo silaha nyingine ambazo zimekuwa zikitumiwa na Urusi. Na hii ndio inaipa Urusi kiburi pamoja na faida ya kuwa na kiburi katika taifa lolote lile. Sasa baada ya kuwa tumeangalia hizo silaha pamoja na mambo mengine, je, inawezekana hizi ndizo ambazo zinampa kiburi Bwana Vladimir Putin, kwamba inawezekana ndizo zinamfanya Bwana Vladimir Putin awe na ulinzi mkali zaidi? Tumeona leo pia tuangalie vikosi maalum ambavyo vimekuwa vikimlinda rais wa Urusi, kwa sababu pamoja na kwamba bado kuna hiyo mifumo ya ulinzi wa anga, kuna hizo silaha and stuff, lakini bado tunaona Urusi wanaweza wakawa wana silaha ambazo ni kubwa zaidi, lakini pia wanaweza kawa na vikosi muhimu zaidi ambavyo vinamlinda bwana Vladimir Vladimirovich Putin. Kikosi cha kwanza ni ile Federal Protective Service kwa maana ya FSO, ambayo ni kikosi kikuu ambacho kinamlinda rais wa Urusi. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha usalama wa viongozi wa serikali, ikiwa ni pamoja na bwana Vladimir Putin mwenyewe na miundombinu muhimu ya kiserikali. Kwa hiyo hiki kikosi chenyewe cha FSO kinasimamia kwanza ulinzi wa kimwili wa rais, lakini pili ufuatiliaji wa mazingira ya usalama kwa kutumia teknolojia za kisasa, tatu ulinzi wa maeneo nyeti kama vile maeneo kama ya Kremlin, nyumba za serikali pamoja na maeneo mengine ya kiutawala. Lakini pia kikosi hicho kimekuwa kikilinda safari za rais ndani na nje ya Urusi, ikiwemo uratibu wa msafara wa magari, usafiri wa anga pamoja na mipango ya usalama kwenye maeneo ambayo Putin anataka kufanya ziara. Lakini pia wana ile Spetsnaz ambao hawa ni watu au ni kikosi maalum ambacho kinapewa mafunzo ya hali ya juu kwa ajili ya operation za dharura kama kunakuwa kuna tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo wale walinzi ambao wanakuwa karibu na bwana Vladimir Putin wanalazimika kulindwa na hiyo Spetsnaz. Lakini pia bwana Vladimir Putin analindwa na ile Presidential Security Service SBP, na hili ni tawi maalum la FSO ambalo linahusika moja kwa moja na ulinzi binafsi wa rais. Kundi hili sasa kazi yake ndo wale mnamuonaga wanamsindikiza rais katika kila msafara, kufanya kazi na vitengo vya uchunguzi na ujasusi ili kupunguza hatari ambazo zinaweza kutokea, kuhakikisha usalama wa maeneo ya makazi pamoja na ofisi za rais pamoja na maeneo ambayo bwana Vladimir Putin anatembelea. Idara nyingine ni Federal Security Service FSB. Nafikiri hii ndio wengi sana mlikuwa mnaifahamu. Ninadhani hiyo SBP pamoja na hiyo FSO wengi mlikuwa hamuijui, mnaifahamu sana ile Federal Security Service ambayo ni shirika la ujasusi la Urusi ambalo limekuwa likitoa msaada wa kijasusi na usalama kwa rais, na majukumu yake kwanza ni kupambana na vitisho vya ugaidi na ujasusi wa kigeni, lakini pia kufanya uchunguzi wa kina ili kuhakikisha usalama wa rais na taifa zima, kudhibiti usalama wa kimtandao wa miundombinu ya kiserikali ambayo inatumiwa na rais. Kwa hiyo FSB huwa inatoa ripoti za kijasusi kwa FSO pamoja na SBP kuhusu vitisho ambavyo vinaweza kujitokeza dhidi ya Vladimir Putin. Lakini wana ile Russian National Guard ambao ni kikosi hiki ambacho kinahusika na ulinzi binafsi, lakini pia ulinzi wa kitaifa dhidi ya usalama wa ndani ya taifa la Urusi. Wanalinda mipaka pamoja na miundombinu muhimu, wanazuia maandamano na machafuko ambayo yanaweza kuathiri usalama wa nchi, wanasaidia FSO wakati wa operation maalum za usalama kama vile mikutano mikubwa ya kisiasa pamoja na ziara za kimataifa za Vladimir Putin. Lakini pia pana vikosi vya anga na teknolojia za usafiri wa rais. Hapa sasa tunazungumzia masuala ya ndege kama zile ile ndege ya Aerosh 196-300PU, ambapo tunafahamu bwana Vladimir Putin huwa anasafiri kwa ndege maalum ambayo ina vifaa vya kisasa vya mawasiliano na ulinzi. Ndege hii imejengwa kuhimili mashambulizi na ina teknolojia za kukwepa makombora pamoja na silaha za magharibi, silaha za maadui. Na pia huwa kuna msafara wa gari la rais, tunafahamu nimewahi kuambia linaitwa Aurus Senat, ambayo ni gari la kifahari ambalo lina ulinzi wa hali ya juu kuliko gari lolote lile. Lakini pia kunakuwa kuna wale walinzi binafsi wa bwana Putin, ingawa vikosi maalum kama FSO na SBP vinahusika na ulinzi wa kitaasisi wa bwana Vladimir Putin, lakini mwamba ana walinzi binafsi wa kwake, yani ukiachilia mbali wale ambao wanakuwa wanahudumiwa na serikali. Lakini pia bwana Putin analindwa na teknolojia za hali ya juu za usalama. Mbali na vikosi vya wanadamu, ulinzi wa Putin pia unatumia teknolojia za kisasa kama vile droni za upelelezi, mifumo ya kupambana na droni, mifumo ya ulinzi wa anga. Kwa hiyo bwana Vladimir Putin analindwa vibaya mno na mtandao mkubwa wa vikosi maalum, huduma za ujasusi, teknolojia za kisasa, walinzi wenye mfunzo maalum ili kuhakikisha usalama wake katika hali yoyote ile ndani na nje ya taifa la Urusi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nimeona leo tukizungumze kidogo kuhusiana na kile ambacho kinafanyika huko Urusi, na ninafikiri sasa hivi inawezekana mnaanza kuelewa kwa nini Urusi imekuwa ikiogopewa na mataifa mbalimbali duniani, si tu kwa sababu ya Vladimir Putin, lakini pia hata mifumo yenyewe ya Urusi ndio ambayo inaifanya Urusi endelee kuogopewa kila siku.